Hey guys, kuna situations zenye lazima to come together, and this is one of those situations. You guys have been seeing the viral videos and it breaks my heart that tuko hapa ati juu Sammy Kioko was going through some things. Na saizi mostly importantly, it's not even about him. It's not even about any other thing right now. A human being is in need of urgent medical attention and we cannot just watch, we cannot just wait. Manzi, hatutaki kungoja. Sahii ile time ya kungoja na kukimbizana sijui na county sijui nini, tushatoka hapo. This is urgent, yeah? So I'm kindly requesting my beautiful amazing fans, hamjai niangusha. Na mimi huambia mi sitakangi hata mob. Najua kila mtu ako na noma saizi, everyone is going through a lot. I don't want much from you, just 100. Every single one of us, just 100, 100. We know how we normally do things. We've changed so many lives by just our hundreds. So let's do this, guys. Please, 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 please. This is like urgent kabisa. And itakuwa fiti manze.
Inshallah.
I feel bad that we are here, but anyway, we gotta do what we gotta do, yeah? Itakuwa fiti. So guys, let's go. Team Nasra, I need you guys. Let's go. Let's go. Hakuna time ya kupoteza. This is very urgent.
Thanks.
Okay.
Wadau na wadakuzi, Nasra amejitokeza na kuomba Wakenya waweze kumsaidia Sammy Kioko ili aweze kupata pesa za kumpeleka colleague wa kwake India akapate matibabu, na hii ni baada ya Machakos County kufail kuwalipa pale. Na mkikumbuka vyema kabisa, Sammy Kioko aliuza gari la kwake ndiposa aweze kupata pesa za kumpeleka huyu binti India kwa matibabu. Na Nasra aliweza kusema, "Team Nasra, you all have seen the situation with my friend and brother Sammy Kioko and his very sick colleague. We cannot just watch. Kama kawaida, nataka tu mia mia pekee, nothing much. We need her in hospital urgently." Na akapeana namba yake pale ambayo ni +254 11 75 88 442, Nasra Ahmed. Na pia kwenye another video waliweza kupatana pamoja na Tom Daktari ambaye pia aliweza kuwalai wa Kenya waweze kujitokeza na kumsaidia Sammy Kioko kwa sababu ako in dire need.
Lakini Wakenya nyinyi, yaani tu mtu hawezi ishi tu maisha ya kawaida. Nikijaribu kupost ati nakula, naulizwa, yani bro unakula kuku, brother yako amekula kweli? Niko hapo tu nikijaribu tu kuenda kwa petrol station nawekewa mafuta, wananiuliza really? Yaani unawekewa mafuta na brother yako ameuza gari sasa. Nyinyi wacheni, eh? Sasa inabidi mpaka hata nikijipaka mafuta wanasema really bro, una glow yani. At least una glow wakati brother yako ame Nimeona mpaka hawataki hata avae suti. Hawataki No, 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 tusikue hivyo. Hizi ni matatizo ambayo zinashika watu na ni situation ilimpata. Tumekuwa na yeye wakishughulikia hii kazi yeye Maureen, na issue kubwa hapa sana ni of course Kioko amekuwa akifuata county iwalipe waweze kusaidia pia Maureen kuenda hospitali na kushughulikiwa. Ingekuwa ni pesa ya kukula wangesema sawa, county lipeni wakati mnataka, but now they are pushing for the county to pay so that Maureen aweze kupata aende hospitali atibiwe.
Manze, manze.
Medical attention ni urgent kabisa. Kwa hivyo kwa sababu pia tunangoja na haijawezekana, tunaomba pia tafadhali, nitaweka till hapa tuweze kuchanga, si ndio? Wakamba tunasemanga ka ni kaito, yaani u ni witu, tusijaribu kumwachilia wale wana tunasaidiana, si ndio?
Kabisa.
Dunia iko hivyo, ukiona mtu ameanguka muinue, si ndio? So tafadhali ukiona hii, naomba na kuomba weka kenye uko nayo tusukume.
Wacha tuwaambie mia mia.
Yes, mia mia.
Hata si mob.
Yes, usiseme ni mingi, just weka 100 hapo tupeleke Maureen atibiwe, at least akuwe sawa, si ndio?
Just simple, the simplest. Because yes. Kabisa.
Otherwise, asanteni sana kwa support ambayo mnampea.
Manze, tunashukuru sana.
Yeah. Tunashukuru sana, si ndio?
Let's go hard, guys.
Si ndio?
Yani hii ni ile urgent kabisa. Let's go hard. That's all we can pray for right now. Yeah.
Bas.
Walai wasee, hizi ni ma 100 bob zenu zinaingia hivi walai.
I don't know what to say, man. I don't know what to say, you guys. Oh my goodness. Whoo! Mnafanya nasikia kulia. Oh my goodness. Check it, 250, so now you guys are just, oh my God. So I just got home and ndio nimeakisha simu. I don't even know what we have bado. No, check your life, check it too. I don't know what to say, man. I don't know what to say. Why?